Tunafahamu hivi sasa mainfluencers wa Young Africans wanajiandaa kuelekea katika fainali ya Safari Lager. Tunafahamu ya kwamba watacheza dhidi ya Bongo Movie waigizaji, na leo hii walikuwa wakifanya warm up. Tutakwenda kusikia pia watagusia kutokana na usajili. Kwanza tukianzia hapa, mmejiandaa vipi na mazoezi yako vipi kuelekea katika siku hiyo ya tarehe 26?
Kwanza tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kama mashabiki wa Yanga, Yanga Influencers tuko tayari kwa ajili ya mpambano huu. Unajua Bongo Movie ni watu ambao wanaongea sana. Wanaongea sana, wanapiga piga kelele, wanapataga nafasi ya kucheza kwenye Yanga Day, wacheza na viongozi wa Yanga, wakati mwingine wanacheza na staff wa Yanga. Hasa sisi kama mashabiki wa Yanga tunataka tuweke mdomo pembeni, tuanze kufunza watu adabu. Timu yetu tumeiandaa kwenda kupambana na Simba msimu ujao. Umeona hii timu hii? Unaona vyuma hivi? Yaani hii timu sio kwa ajili ya Bongo Movie. Hawa Bongo Movie ni kwa sababu tu wamejileta kwenye mashindano ya Safari Lager Cup. Kama isingekuwa Safari Lager Cup, msimu ujao sisi tunataka twende badala ya kucheza Yanga kina Balla Conte, ligi tuwe tunacheza na Simba Sports sisi. Kwa sababu jeuri hapa tuko mafundi wengi.
Mmewashusha thamani kiasi hicho.
Makolo hawa, kwa sababu mpaka sasa hivi uwezo wa kusajili hawana.
Sajili kimya kimya.
Ndio nakwambiaje, sisi tunawashauri kina Cleophas Magoli na viongozi wao wa Simba wengine kina Mangungu Muktaza, njoo ucheki watu hapa. Watu wapo wa kwenda kuitumikia, hata kwenda kucheza pale, kwenda kuisaidia timu yao. Watu hapa wapo.
Waje wasajili.
Waje wasajili, kwa sababu hapa mafundi unaweza ukasema mpira uko mdomoni, lakini ukiangalia mali kwa GODYANGA mali ipo mguuni, ukiangalia mali kwa kapteni Kizinga mali ipo, Nabii Meja mali ipo, Chief Kizenga mali ipo, umeona bwana Machili Yanga mali ipo, Baraka Yanga mali ipo. Watu wanajua mpira kweli kweli. Tarehe 26 ndani ya uwanja wa KMC Complex, kabla mpambano wa Yanga na Safari Lager, wale machampioni wa Safari Lager wale ambao wamekusanya kusanya huko vijijini huko, wameenda kukusanywa huko waje kucheza na Yanga Afrika. Kabla huo mpambano, mpambano wa kwanza ni sisi dhidi ya nyinyi mnaojiita Bongo Movie, nyinyi wachekeshaji, nyinyi makatuni nyinyi, sisi ndio tunawataka nyinyi, nyinyi waigizaji nyinyi mnaoigiza, sisi ndio tunawataka mnaoigiza igiza kina Nanga sijui Mbotonyo sijui. Hapa si tuko fiti ujue. Wewe mwenyewe umeliona, umeona tizi kali. Sisi tunafanya tizi kali. Hapa jua tunalifanyia mazoezi hapa jua sio jua dogo ujue. Kwa sababu yao sisi tunatafuta ile pige mtu 8.
Na imani ujumbe utakuwa umefika na sisi tutakuwa ni mashuhuda siku hiyo itakapofika. GODYANGA. Sasa hivi tunafahamu ya kwamba kitu kilichoshtusha watu siku ya hapo jana kutambulishwa kwa Musa Balla Conte.
Nasema
Balla Conte Musa. Mbona umeshtuka?
wewe uogope.
Umeshtuka?
Huyo nani? Wewe nisikilize ndugu yangu.
Conte umeshachapisha lauzi.
Mchezaji anaitwa Balaa.
Balaa.
Hivyo Balaa unalijua? Conte
Yaani balaa kote kote.
kwa sisi tulioangalia mpira duniani, kuna mwanaume alikuwa anaitwa Antonio Conte. Kuna mwanaume alikuwa anaitwa Antonio Conte. Wengi wa vizazi hivi mnamjua kama kocha. Nyie wengi wa kizazi hiki mnamjua kama kocha. Yule alikuwa ni kiungo wa Italia akicheza eneo la midfield ya kuchafua. Sasa baba yake na Balla Conte, alipomzaa Balla Conte, jina akapewa Musa. Jina lake anaitwa Musa. Sema nyinyi mnakosea, yule anaitwa Musa. Hilo neno Balaa lilikuja kwa sababu ya shughuli zake za balaa hapo uwanjani. Yaani zile shughuli zile alizokuwa anachafua zile. Yaani anacheza, anaweza kavunja mguu wa mtu na refa simpe kadi ya njano, yaani hujui.
Lakini Simba wanasema kupitia Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano, kwamba walikuwa wameshamtoa kwenye mipango yao.
Unamtoa hela unayo? Sizitaki mbichi hizi. Hizo zimo tu. Hata mwanafunzi wa darasa la pili anajua neno maana sizitaki mbichi hizi. Sizitaki mbichi hizi maana yake shughuli ishakushinda, unatamani kurukia ndizi, ndizi iko mbali. Wenye uwezo wa kuipata ndizi wameipata ndizi. Sasa kwa sababu wanasema wao hawakuwa na mpango nao, mpango nao watakuwa naye wakiwa wanataka kumkaba. Sio saa hizi. Kipindi ambako Balla Conte uko uwanjani na wachezaji wao wamevaa jezi na wachezaji wetu wamevaa jezi. Balla Conte sasa ndo kavaa jezi. Ndo mpango nao watakuwa naye wamkabe kabe vipi? Kwa sababu Afrika mpaka sasa hivi midfield za chini ziko hizi
Mbili. Na.
Afrika midfield za chini ziko hizi.
Mbili.
Kuna mmoja yuko Berkane, Mswahili huyo.
Hatari.
Mnamkumbuka? Keita. Mnamkumbuka Keita?
Kumbuka.
Midfield ziko hizi Keita na Balla Conte ndo Afrika nzima inaangalia. Na hao ni role model wao ni Arudi Dieng wa National Ahli. Yaani unavyomkumbuka Dieng ndo anafuata Balla Conte Musa, alafu anakuja yule wa Berkane Keita.
Sahihi.
Shekhe, Balala Balla Conte. Bala la Balla Conte. Hiyo ni dunia nyingine. Ndugu zangu karibuni. Nawaachia ndugu zangu.
Basi uko sawa sawa.
Yeah. Bwana tuko poa, niambie ndugu zangu.
Inasemekana za ndani
Naam.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, timu ya taifa inarejea siku ya hii leo.
Naam.
Tayari anakuja kusaini mkataba wa miaka 2 na Young Africans, swala ambalo linazidi kuwaweka mashakani mashabiki wa Simba Sports.
Unajua siku zote, yani mkubwa siku zote kazi yake ni kumdhoofisha mdogo. Umeelewa? Kote duniani, kote duniani. Leo unamuona Dar es Salaam Young Africans namna anavyofanya. Anafanya haya yote kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho wanajigambia Simba Sports Club ni Shabalala. Shabalala ndio mtu ambaye wao wanamuona kama Mungu mtu pale. Kwa hiyo ukipiga sehemu kama ile pale, umeona bwana, ukipiga sehemu kama ile pale kuna kitu kikubwa sana umekidondosha kwao. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme kitu kimoja, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama wa Simba na hata wachezaji wa Simba wakawa wakijua leo rasmi namtambulisha. Sio akitoka timu ya taifa, leo rasmi namtambulisha Mohamed Hussein Shabalala.
Una umekwisha.
Mimi nimeshawahi kusema muda mrefu zaidi ya miezi mitatu minne iliyopita. Yaani katika wachezaji wa Simba wote nilikuwa na sitaki kumkosea heshima Mohamed Hussein Shabalala kwa sababu nilikuwa najua hata yeye mwenyewe ukimuuliza mechi ya juzi ya dabi, juzi tu kwenye dabi nilibahatika mimi kukutana naye baada ya mechi ile kuisha, nashuka chini nataka kuingia uwanjani nikakutana naye anaingia kwenye basi. Nikamwambia Mohamed, tulia. Pole sana kwa maumivu ambayo umeyapata. Najua kama mchezaji kuna maumivu umeyapata, lakini furaha na burudani inakuja kwa sababu sisi, mimi binafsi nilijua muda mrefu sana kelele nilizokuwa nazipiga kuhusu Mohamed Hussein Shabalala, nilijua kabisa engineer anajua nini ambacho anakifanya. Sisi tukiongea, asilimia kubwa engineer anasikiliza maneno yetu na anaenda kuyafanyia kazi. Alijua tunamtaka Shabalala sisi.
Ukimya upande wa pili unaweza ukawa ni fumbo ambalo litakwenda kuwapa mashaka pindi ambapo watakapoanza kutambulisha majembe, kwa sababu wanasema wanaye Caicedo wa pale Chelsea, wanaye wa Afrika sasa huyu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji ambaye atakuwa mzuri akaacha kwenda kwenye vilabu vyenye mafanikio akaenda akachezea Simba Sports Club. Mchezaji mzuri siku zote duniani hawezi kwenda kuchezea Simba Sports Club. Mchezaji mzuri anachagua timu. Mchezaji mzuri anataka mafanikio. Mchezaji mzuri anataka makombe. Kuna wachezaji wa aina hizi. Kuna mchezaji anataka pesa ya klabu na kuna mchezaji anataka mafanikio. Ukimwangalia Dube alivyokuwa Azam. Azam hakuna hela.
Kuna mkwanja
Kuna mkwanja wa kutosha, si ndio? Dar es Salaam Young Africans hakuna hela.
ipo.
Lakini alishusha mpaka mshahara wake anaochukua Azam. Akasema mimi nataka makombe. Leo amechukua makombe, hajachukua? Kwa hiyo mchezaji mzuri siku zote anakwenda kwenye timu nzuri. Ukiona mchezaji anakwenda Simba Sports Club sasa hivi, hata kama anatoka Marekani, anatoka Uingereza, anatoka sehemu yoyote, huyo sio mchezaji, huyo ni kapi wameliokota tu. Hakuna mchezaji mzuri anakwenda kwenye timu mbovu.
Okay, shukrani Mashiri. Ningeomba nizungumze na Captain Kizinga upande wa pili hapa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.